Tulikuwa tunawaeleza mara zote, lakini tunamshukuru Mungu kwamba ameendelea kuimarika, ameendelea kupata afya, akili zake ni timamu. Madaktari kule wanafanya kazi kubwa kweli kweli ya kuendelea kumhudumia, na ni matumaini yetu kwamba baada ya muda Mungu atamrejesha katika wajibu wake wa kulitumikia taifa.
Amina. Amina, tumshukuru Mungu.
Amina.
Jambo la tatu ambalo linaambatana na jambo hili, tumekuwa tunasikia kauli mbalimbali za bunge, za serikali zikisema kwamba wako tayari kugharamia matibabu ya Mheshimiwa Lissu. Kumekuwa kuna maulizo mengi sana. Chama kinatoa nafasi gani ama kinaeleza nini katika jambo hili? Kwanza niweke mambo mawili ya msingi. Mbunge kama kiongozi wa taifa, mojawapo ya staili zake za kisheria ni haki ya matibabu. Kwa hiyo matibabu ya Lissu sio ya kuomba kwa serikali au kwa bunge, ni haki yake kupewa matibabu hayo bila kujali mbunge anatoka chama gani. Lakini shambulio la Mheshimiwa Lissu ambalo limefanyika muda wa siku 32 kule Dodoma halikuwa la kawaida, na ndilo ambalo linaleta mkanganyiko wote huu. Shambulio la Mheshimiwa Lissu halikuwa la kawaida, na sisi kama chama, kama wabunge wenzake ambao tulikuwepo Dodoma kipindi kile na tuliona mambo yote yalivyoserereka, tuliona serikali na vyombo vya dola vikisita sana kujitokeza kutoa msaada wa mapema kuokoa maisha ya Mheshimiwa Lissu. Lakini vile vile Mheshimiwa Lissu ameshambuliwa mchana. Ameshambuliwa mchana sio kwa bastola ya jambazi, kwa mashine za vyombo vya usalama vya taifa hili. Tuna kila sababu ya kuamini shambulio la Lissu halikuwa la kawaida, na tumelitaka jeshi la polisi, tumeitaka serikali kama inataka kujisafisha kwenye tukio hili, kwa sababu watu wengi hofu yetu ni kwamba serikali kwa njia moja au nyingine, kuna mwenye taarifa huko ndani ya hiyo serikali ni nini kilifanyika kwa Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo tumeitaka serikali iruhusu vyombo vya kiuchunguzi vya kimataifa vije vichibukie jambo hili, kwa sababu vyombo vyetu vya ndani hata kama vina uwezo, tuna hofu kama kweli wana weledi ama utayari wa kufanya uchunguzi huo. Sasa kwa sababu leo ni siku 32 zimepita, uchunguzi unasemekana inamsubiri dereva wa Lissu. Dereva wa Lissu yuko Nairobi, tuko naye Nairobi, na anaendelea kupata matibabu ya kisaikolojia kwa sababu aliona tukio la kutisha. Na vile vile kumrejesha Tanzania katika mazingira ambayo bado hatujapewa uhakika wake, wanaweza bado wakamuua, wakamtoa roho yake. Sasa tukasema huyu mtu lazima tumlinde kama ambavyo tunamlinda Mheshimiwa Lissu kule hospitali, analindwa na askari wenye bunduki usiku na mchana, kwa sababu tunajua wakati wowote wanaweza akaja watu wenye nia mbaya wakamalizia maisha yake. Kwa hiyo jambo hili hatulichukulii kwa mzaha hata kidogo. Anaomba serikali ielewe na bunge litambue, hatutarubuniwa kwa vipande vya fedha. Wala wasifikiri wakisema kwamba tunatoa milioni 100 kumtibu Lissu au milioni 200 tutakimbilia zile fedha na kusahau historia ya namna ambavyo kiongozi mwenzetu ameumizwa na ameteswa katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha. Kwa hiyo swala la fedha kwetu sio swala linalovingia kichwani na kipindi hiki. Wanachadema wameendelea kumchangia, wabunge wameendelea kumchangia, Watanzania wengine hata wasio wanachadema wenye mapenzi mema wameendelea kumchangia, na tutaendelea kumchangia. Na tunataka serikali ielewe hizo fedha unazosema wako tayari kutoa ni fedha zetu.